Wote kwa Bwana tuseme amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Naomba tuketi na Mungu awabariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikamlete mgeni wetu na mchungaji wetu. Asubuhi tumekuwa na baraka kubwa za Askofu Dominic. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jioni ya leo tunaye mwinjilisti wetu, mwinjilisti wa taifa, kiongozi wetu wa kitaifa, atakuwa anasema nasi tena. Haleluya. Na kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa kuna ushindi usio wa kawaida kwenye kambi. Hebu sema kuna ushindi usio wa kawaida kwenye kambi. Jumapili tutakuwa na family day kama ambavyo tumetangaziana asubuhi. Chukua t-shirt, it's a family issue, na wanafamilia, watoto wetu, wake zetu, waume zetu, tutakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nataka nikufundishe pia, kambi kama hili hatulimalizi bila kuandaa sadaka nzuri ya shukrani. Naomba usilipue, na nimejifunza makambi mengine nafanya tu kama kufanya hivi, lakini nataka nikwambie, unamwambia Bwana asante. Siku 40 nimekuwa kwenye wingu lako nikisema na anga la kwangu, anga la familia, anga la kila nitakapopita. Nilikuwa nasoma, anasema mguu wako utakapokanyaga nimekupa. Maana yake anga katika hilo eneo halitafua dafu, halitafua dafu. Anasema utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni matamko ya imani haya. Amen. Jumapili Family Day tutakuwa hapa na utaandaa na sadaka yako ya kumwambia Mungu asante. Nitakufundisha, nitakusisitiza pia ili usiweze na ili umalize vizuri katika yale uliyoyatamka, uyamalize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba muwe na vikao vya familia kwa ajili ya hiyo Family Day Jumapili. Amen. Muwe na vikao vya nini? Vya familia kabisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtukuza Mungu kwa mchungaji Ignas Mpunga, kiongozi wetu wa kitaifa. Amekuwa baraka sana. Amekuwa baraka sana. Na jioni hii ya leo tunataka tukasikie, alafu tukaihitimisha siku hii ya leo. Na siku hii ya leo pia inatabiri namna ambavyo kesho na kesho kutwa na kuelekea wiki hili kambi, yale tuliyoyatamka, yale tuliyoyanena, yale tuliyoyasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sio yataumbika, yameumbika. Mwambie jirani yako ielewe lugha, sio yataumbika, yameumbika tayari. Yamefanya nini? Tayari. Naomba kwa heshima sasa uweze kusimama ninapomleta mchungaji wetu na mtumishi wa Mungu, nabii huyu wa Bwana. Karibu, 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 karibu kwenye madhabahu yake Bwana. Asante mchungaji. Asante, Mungu akubariki. Na ameambatana na msaidizi wake, kijana wake. Napenda kutambua uwepo wake. Mungu akubariki sana. Asante, Mungu akubariki. Asante sana kwa kuambatana na baba na kuongozana naye, na ni kanuni ya muhimu sana hiyo. Mungu akubariki. Utafika mbali, utafika mbali, utafika mbali, utafika mbali sana sana. Huyu Ignas alikuwa msaidizi wangu, tukifanya kazi pamoja. Nimemtuma mwana hapa, kimbia hapa. Leo ni mtu mkuu sana kwenye kanisa letu. Bwana asifiwe. Na nataka niwafundishe watu wengi sana hawajui kufanya mazoezi ya kuwa chini ya mamlaka. Watu wengi na washinda hiyo. Lakini nataka kuambia, ukitaka ufanye zoezi lazima ujiadibishe kuwa chini ya mamlaka, alafu Mungu anakuinua. Namkumbuka Ignas alikuwa msaidizi wangu, nampigia simu usiku, nampigia simu asubuhi, nampigia simu mchana, namwambia kimbia haraka, kuna dharura, kuna hiki, kimbia. Alikuwa shapu. Yani nilifanya naye huduma naye kwa raha sana. Nilifanya naye huduma kwa raha sana sana. Leo ni mchungaji kiongozi, ni kiongozi wa kitaifa wa kanisa letu. Nikimwona na nibariki sana. Na ninamshangaa Mungu anavyoweza kufanya mambo makubwa. Amen.
Lakini itoshe tu, alifanya kazi na mimi kwa uaminifu sana na kwa raha sana, nilimtumikia Mungu. Kwa hiyo nikimuona hapa na uzidi kuinuliwa tu. Kama ni elimu Mungu amempa hapo, ana masters huyu ni. Na sikilizeni, wakati mwingine mkituona wachungaji jamani, wakati mwingine unaweza kusema tumekosa sijui kazi nini. Huyu Bwana amemuita ni mtaalamu mkubwa sana wa nani? Mifumo ya kompyuta. Hapo alipo amemaliza degree yake mifumo ya kompyuta na masters yake ya mifumo ya kompyuta, angeweza kukaa kwenye mashirika ya kimataifa. Nakumbuka alikuwa ananiaga hapa sasa, baba nimepata shirika la kimataifa kubwa mifumo ya kompyuta, ana masters hapo alipo, angeweza kukaa popote kwenye global hizi sijui international na nini, lakini aliisikia sauti ya wito wa Bwana. Hata nakumbuka wakati na anaambia haya mambo ya wito na nini, wakati ambapo alimaliza masters program kubwa mifumo ya kompyuta, ndio watu hao wanatakiwa kizazi hiki, dunia hii, ndio wataalamu. Lakini amesema hapana, na kwenda kumtumikia Mungu. Amen. Mimi Bwana alinichomoa kutoka kwenye udaktari. Amen. Shauku ya moyo wangu kwa matamanio yangu nitaka niwe daktari bingwa kabisa. Lakini Bwana akasema hapana, utalea watu wangu na kuchomoa huko. Kwa hiyo jamani, waheshimuni wachungaji. Simameni na watumishi. Simameni na watumishi wanapoitikia na kuamini kwamba Mungu na kwenda kulea na kwenda, simameni na watumishi. Ignas mchungaji wangu, Mungu akubariki. Niona niyaseme haya, nimebarikiwa sana na nimefurahi sana kwamba umetutumikia vizuri sana wiki hii. Na jioni ya leo anahitimisha hapa na kesho kutwa na safari, anahitajika tena maeneo mengine. Ni Arusha, anakwenda Kilimanjaro na anaanza Jumatano na crusade kule. Bwana asifiwe. Karibu, Mungu akubariki. Asante sana. Bless you. Amen.
VRT, haleluya. Ninawapenda katika jina la Yesu. Mimi nikiwa hapa nipo nyumbani. Amina, mimi niko nyumbani. Mama anafurahi kukuona tena leo. Mungu akubariki sana. Nakumbuka kipindi kile tukiwa kwa ofisi ilikuwa pale kwa boksi. Kwa tumeweka boksi hivi. Kwa hiyo nilikuwa nakaa hapo, tukimaliza kuhudumu tunakaa hapo, mama tunatiana moyo. Najua ndani ya moyo wake alikuwa anajua kuna magorofa, lakini wakati ule tulikuwa bado hatujaanza kuyaona magorofa. Mungu ni mkuu sana. Na hapo kulikuwa na maporomoko, napanda gari na paki gari kama kuna kaporomoko poromoko hivi kidogo hivyo, lakini sasa hivi unaona mambo makubwa yanaendelea. Ya Mungu ni wa maajabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mnaenda mbali sana sana. Asanteni kusimama na baba yangu na kiongozi wangu Mchungaji Kaduma. Mungu mbinguni awabariki sana. Asanteni kusimama na mama pia. Wangapi wanakumbuka ile namba? Turudie, 0753 ngapi? Ngapi? Ehe. Ehe. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sasa hiyo simu hiyo isikose message ya kusema baba endelea mbele tunakupenda. Isikose message ya kusema imethibitishwa umepokea kiasi cha kutoka kwa mwanao 1 2 3. Usiandike wewe, makampuni ya simu yatakusaidia kuandika. Usio kaandika wewe imethibitishwa. Wewe thibitisha, kampuni za simu zitathibitisha. Bwana asifiwe. Asanteni kwa kunipa nafasi ya kuomba pamoja nanyi. Na mimi nimepokea baraka zote zilizotamkwa na tulizoziomba kwenye madhabahu haya. Ninawashukuru sana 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 kwa kunipenda na kunikaribisha. Na kwa sababu hapa nyumbani nitakuja tena wakati mwingine kwa muda wa kutosha. Sio muda wa haraka haraka, kutosha. Sasa ukiniona tu hapo ujue wapi silaha ya Mungu ikukumbushe unapotoka nyumbani. Beba Biblia, beba sehemu ya kuandikia, beba kitabu cha nyimbo. Hapa tumefeli, lakini nimewasamehe kwa sababu hivi vingine tumevibeba kwa wingi. Ila kumbuka na tenzi ya rohoni tia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya.
Bwana asifiwe. Sasa leo nataka nimalize kwa namna hii ambayo Mungu amenipa kumaliza na wewe. Jambo la kwanza ni msingi, na baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Na kabla ya kuingia kwenye maombi, sijajua, lakini nitakusomea kile Mungu ameniambia kuhusu maisha yako na kuhusu kanisa letu kwa habari ya maombi yetu. Bwana asifiwe sana. Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo nitakufundisha, alafu nitarudi tutasoma Biblia, neno la unabii ambalo Bwana anatuambia kwetu binafsi, alafu baada ya hapo tutaingia kumwomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo nitakuwa na session mbili. Sasa hivi nataka nikuambie mambo kadhaa ambayo nataka niyamalize angalau jambo la tatu, jambo la nne nitakuja kusema wakati mwingine. And then nikishamaliza jambo hili la tatu, nitakusomea Biblia na wewe kile ambacho Mungu ananiambia anakifanya na amekifanya, na utakwenda kukishuhudia katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tumuombe Mungu. Baba, ninakushukuru sana. Pokea utukufu, pokea heshima kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Watoto wako tumekuweko nyumbani kwako, watoto wako wamekuwa hapa kwa muda wa siku 30 karibu na 5, na wema wako haujapungua, umekuwa pamoja nasi na umekuwa pamoja nao. Asante kwa yote ambayo Mungu umetusemesha mambo makubwa, lakini nakushukuru kwa yale ambayo Mungu umeyafanya katika ulimwengu wa roho. Nakushukuru Mungu kwa kila jambo ambalo Mungu limetamkwa kwenye madhabahu hii ambalo litakwenda kutimia kama vile ulivyosema. Pokea utukufu na heshima napokwenda kumaliza kongamano hili kwangu ambalo Mungu umenipa kwa siku hizi kuweko hapa. Unitumie kusema yaliyo mapenzi yako tu. Asante kwa sababu utajitukuza tena. Katika jina la Yesu Kristo, nanyamazisha sauti za kuzimu, hazina nafasi. Bwana, pokea utukufu kwa kila ambacho unakwenda kukifanya. Kwa jina la Yesu Kristo nimeshukuru. Amen. Sasa kaa katika jina la Yesu. Kichwa chetu cha somo kinasema majira yangu ya kurejeshewa, si ndio eh? Kwa hiyo sina haja ya kurudia kwa sababu tumetoka mbali na Mungu ametuhudumia sana na nimefundisha sana. Na tulisema tuko kwenye kiini ambacho ni practical part of it, ni eneo la kimatendo, hatua za muhimu ambazo tunaziunganisha na maombi pamoja na kurejeshewa. Hatua ya kwanza tuliona ambavyo tunapomruhusu Roho Mtakatifu kutujaza tena, ni nini anarejesha kwenye maisha yetu. Tuliangalia vitu kama vitatu au vinne, tukamwomba Mungu hapo. Jana tukaangalia eneo moja kubwa sana, kuunganisha na ufunuo wa kweli ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ili vitu virejeshwe, lazima tuingie kwenye maombi tukiwa na uelewa na ufunuo halisi wa neno la Mungu katika maisha yetu. Hicho ndicho ambacho tulikiongea jana. Bwana asifiwe. Na nikasema moja kati ya eneo kubwa ambalo Mungu anataka tulielewe ni kufunua nafasi yetu mpya katika Kristo. Tuliangalia kwenye maandiko na nikakwambia vita kubwa ya kwanza ya mwanadamu ni vita ya utambulisho, ndiyo ambayo alianza nayo Adamu, na ndiyo ambayo Yesu alipokuja anajaribiwa na Shetani, vita yake ilikuwa ni vita ya utambulisho. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate. Ni vita, the battle of identity. Who you are, wewe ni nani? Wewe ni nani? Ndio vita. Ndio vita. Yesu wakati anazaliwa, Herode akaambiwa kuna jamaa anaitwa mfalme amezaliwa. Vita ya utambulisho, mfalme. Ise, lakini na mimi nikamsujudie, lakini hakuwa na mpango wa kumsujudia. Vita ya utambulisho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaposhindwa kujua wewe ni nani katika Kristo, mambo mengi sana. Kwa hiyo tuliona jana Mungu akitupa neema kuangalia kweli za neno la Mungu kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwetu. Na tuliangalia mambo manne, sina haja ya kuyarudia kwa sababu muda wetu umekwenda sana. Na niwashukuru watu wa Mungu, mnampenda Mungu sana. Kwa kuta muda kama huu wingi hivi, mpaka nimemwambia mwanangu, hebu chukua video. Ulimwona na rekodi hapa eh? Nilimtuma akambia chukua video ya wanajeshi wa Yesu wasiojihurumia wanaomtaka Mungu katika maisha yao. Alafu nikitoka tu hapa nawatumia wazee wangu wa kanisa na waambia kama hatuwezi kulifanya kanisa likawa hivi, basi wote muandike barua ya kujiuzuru, muondoke kabisa kwenye uzee wa kanisa.
Nikimaliza nitawatumia washirika, nitawaambia kama hamwezi kuwa hivi basi mimi naondoka kuanzia leo, naenda kufungua kanisa lingine. Tafuteni mchungaji wenu mwingine. Kanisa linakuwa hivi, watu wanampenda Mungu. Ubarikiwe sana baba mwangalizi. Hongera kwa kazi kubwa ya kuchochea. Mama hongera sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unanielewa watu wa Mungu eh? Hongera, mnisaidie kumshika mwenzako wa kulia na kushoto, mwambie hongera sana. Na mwanangu Jacobo, umeona mwenyewe kwa macho yako. Kwa hiyo ukirudi tunatakiwa kufanya matengenezo makubwa na kuokoka tena. Umenielewa? Amen. Sawa. Sasa leo nataka niongee jambo la tatu ambalo Mungu kuja huku, Mungu aliniambia specifically mambo haya niyaseme kwako. Jambo la tatu. Jambo la nne hata nisipolisema alizuliani sana, maana mmekuwa mnalifanya kimatendo. Jambo la tatu, ili kurejeshewa kuwe kamili. Sasa naingia kwenye eneo la tatu. Niambia hivi, kuna kitu Mungu ananieleza kwa habari ya kurejeshewa kwetu kuwe kamilifu katika maisha yetu. Ni juu kuzijenga upya tabia, juu ya kuzijenga upya tabia ambazo baadhi ya hizo tabia ndio sababu ya watu kupoteza vitu vikubwa vya Mungu kwenye maisha yao. Sasa ananiambia hivi, aliniambia hivi very specifically, ananiambia mnapoenda kuomba mimi nitarejesha, lakini urejesho wangu hauji tu hivi hivi, mrudi pia kujenga tabia ambazo zinaweza kustahimili kurejeshewa na kuzirekebisha tabia ambazo kibiblia ndio sababu ya vitu vingi kupotea kwenye maisha ya mtu. Unanielewa vizuri sasa? Unanielewa vizuri sasa? Kwa hiyo kama unaandika kitu ambacho nataka niseme na wewe jioni ya leo, moja kati ya hatua muhimu sana ambayo tunapaswa tung'ang'ane na Mungu wetu ni kumwambia Mungu tuko tayari kwenda kuzijenga tabia zilizobomoka tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kurejeshewa sio tu kudai vitu vilivyopotea au vitu ambavyo ni haki yetu, lakini pia ni kubadilishwa kuwa mtu yule ambaye Mungu anaweza kumwamini kwa mambo makubwa katika maisha yake. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Ni kubadilika kuwa mtu yule ambaye Mungu anaweza kumwamini kwa mambo makubwa katika maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maneno mengine, tunaenda kuziba mianya iliyotusababisha tupoteze vitu kadhaa katika maisha yetu, na tunakwenda kujenga tabia ambazo hizo ndizo tabia sasa tutembee katika urejesho wa kiungu kila inapoitwa leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tabia tano zifuatazo ninaomba uziandike. Bwana asifiwe sana. Tabia hizi ambazo Mungu anatamani tuzijenge tena kwenye maisha yetu. Sasa naweza nikakuonyesha kwenye andiko pia kuna tabia baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha watu, iwe ni mali iwe ni vitu, visikae kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jambo kubwa la kwanza ambalo nililiandika la nne, la tatu, lakini naomba nianze nalo. Moja kati ya tabia ambayo huwa ni sababu ya kupoteza mamlaka, sababu ya kupoteza vitu katika maisha yetu, ni kuishi maisha ya compromising, au maisha, niweke lugha moja ngumu, ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Maisha yasiyomcha Mungu ni sababu kubwa sana ya kujenga uadui na kumpa nafasi shetani kuyaonea na kuyanyanyasa maisha yako. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana. Jana niliongea hapo, niliongea kama mfano kilichotutenga na Mungu mwanzoni katika mapana kilikuwa ni maisha ya dhambi tuliyoyaishi kabla ya kuokoka. Lakini nataka nikwambie njia hiyo hiyo tunapoingia tukiwa tumeokoka, njia itakayotutenga na Mungu na kusababisha vitu vivuje na kumpa ibilisi nafasi ya kutushika na kutuonea ni pale ambako tunaanza kufanya suluhu ya kupunguza viwango vya kumcha Mungu. Unanielewa vizuri?
Ninapozungumza habari ya kumcha Mungu, nazungumza habari ya maeneo yote. Nawafundisha kanisani, nawaambia sikilizeni, watakatifu sisi tuna aina zetu za dhambi. Yani inashangaza kama kuna watu wamekaa bado wana dhambi za zamani. Unajua dhambi za zamani? Unajua dhambi za zamani? Unazijua dhambi za zamani? Biblia inasema hivi, anasema ninyi ulimwengu unawashangaa kwa ninyi kutokwenda mbio pamoja nao, kwa sababu wakati wenu wa maisha wa kutenda maisha yenu ya zamani ulishapita, kuenenda katika uzinzi pamoja nao, kuenenda katika ulevi pamoja nao, kuenenda katika kusengenya pamoja nao. Yaani hizo ni dhambi za zamani. Mwambie mwenzako, tunaposema habari ya uzinzi, ulevi, sijui nini, hizo ni dhambi za zamani. Japokuwa kuna wengine huwa bado wanazitenda hata sasa, na wengine wapo kanisani. Dhambi zetu zipi mpya ni zipi? Za watakatifu ni kuto kutembea kwenye viwango ambavyo Mungu amekukusudia kutembea kwenye maisha yako. Biblia inasema kila lisilo haki ni dhambi. Bwana asifiwe. Kwa kusema hivi, siziache zile za kusengenya. Kuna wengine bado mpo ndani ya kanisa mnasengenya, kuna wengine bado mnaongea uongo, kuna wengine bado mnafoji huko kazini kwenu, kuna wengine bado mnafanya biashara zisizokuwa halali. Na nikwambie hizi pitfalls, hizi zote ni mirija ambayo inavujisha baraka za Mungu zisiwepo katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Daudi akaandika katika kitabu cha Zaburi sura ya 50, wakati anaomba urejesho kwa Mungu wake, sura ya 51, kuna kitu akakiomba kwa Mungu, mstari wa 10, sura ya 51 mstari wa 10, sura ya 51 mstari wa 10. Nisikilize kidogo hapo, tusome hapo kidogo, alafu tutakwenda kusoma kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17 mpaka wa 21. Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17 mpaka wa 21. Bwana asifiwe sana. Hebu soma hapo kitu ambacho anataka Daudi. Zaburi ya 51 mstari wa ngapi? Wa 10.
Wa 10.
Aha.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi, unifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Unasikia kitu eh? Unifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Nisikilize kidogo. Mstari wa 10.
Usinitenge na uso wako.
Mimi nataka Daudi ameshamkosea Mungu, unanielewa vizuri, na mke wa Uria. Na hiyo kuna mambo mabaya yakaanza kutokea kwenye maisha yake. Anaporudi kwa Mungu kwa habari ya urejesho, kuna kitu kikubwa anakitengeneza. Anatengeneza tabia zilizovunjika awali, anataka Mungu amtengeneze kwazo. Aliomba mambo mengi, akamwambia Mungu naomba nipe baraka, akamwambia Mungu naomba roho wako asiniondoke, akamwambia Mungu naomba nirudishie heshima. Lakini moja kati ya kitu anachokizungumza anasema, e Bwana niumbie moyo safi. Bwana asifiwe. Kwa maneno mengine, anajirekebisha tabia ya awali ambayo ilimfanya apoteze vitu vya Mungu katika maisha yake. Nataka niseme nini na wewe mtu wa nataka niseme nini mtu wa VRT? Nasema hivi, katika maombi haya Mungu anasema tufanye rebuilding of character. Tabia ya kwanza ambayo tunakwenda kuitengeneza, tunataka tumwambie Mungu atufanye kuwa watu wenye haki na watakatifu wanaompenda Bwana kwa viwango vipya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii ndio tabia ambayo tunataka tuifanye tena ili Mungu arejeshe. Sikiliza kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17 mpaka mstari wa 21. Nataka ujue kitu. Kurejeshwa kuna principle. Kurejeshwa kuna mapana. Mapana ya kwanza ni kunyang'anya, vile tulikuwa tunasema kunyang'anya, kujua haki tunanyang'anya. Lakini sio kila kinachorejeshwa tu peke yake kinanyang'anywa. Hapana, vingine tulisababisha vipotee kwa tabia zetu. Kwa hiyo ili virejee, kuna tabia lazima irudi, Mungu akurejeshe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tunajijenga ili Mungu atakaporejesha vitunzwe. Sikiliza hiyo kitu Mungu anasema.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Mungu anaanza kujitofautisha. Kumbe sasa Mungu anaanza kuweka kanuni, anasema nawapenda wao wanipendao, na wale watakao nitafuta kwa bidii watafanya nini? Wataniona.
Wataniona.
Ehe.
Utajiri na heshima ziko kwangu.
Wangapi wanataka utajiri wa Mungu wetu aliye hai? Tumeomba utajiri eh? Tumeomba utajiri eh? Sikiliza, Mungu anatoa kanuni hapa. Aha.
Naam, utajiri udumuo na haki pia.
Naam. Utajiri udumuo na haki pia. Ehe.
Matunda yangu hupita dhahabu.
Matunda yangu hupita dhahabu.
Naam, dhahabu safi.
Naam, dhahabu safi.
Na faida yangu hupita fedha iliyoteule.
Faida yangu hupita fedha iliyoteule. Hapo ndo napataka, endelea.
Natembea katika njia ya haki.
Anasemaje? Anatembea katika njia ya, anatembea katika njia ya, anatembea katika njia ya, ili kufanya nini?
Ya haki. Ya haki. Ya haki. Katikati ya mapito ya hukumu.
Katikati ya mapito ya hukumu, ili kufanyaje?
Nitawarithisha mali wale wanipendao.
Hebu ongea vizuri bana, soma vizuri hapo.
Niwarithishe mali wale wanipendao.
Hiyo ndio inakwenda vizuri. Natembea katika haki, natembea katika mapito ya hukumu, ili nifanye nini?
Niwarithishe.
Niwarithishe mali wao wanipendao.
Amen.
Kumbe Bwana anatafuta watu wa kuwarithisha mali, lakini sio kila mtu anamrithisha mali. Kwa maneno mengine, sio kila mtu anamrejesha. Unanielewa vizuri? Kuna vitu anavitafuta ndani ya mtu. Anasema natembea katika haki, natembea katika mapito ya hukumu, ili niwarithishe mali. Sio kila mtu yule ampendaye. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake nyingine ni hivi, kama tutaomba Bwana rejesha, Bwana rejesha, Bwana fungua milango, kama hatutashughulika na tabia za kutufanya kuwa wenye haki, kama hatutashughulika na tabia za kumpenda Mungu, nataka nikwambie, anasema natembea katika njia za haki na mapito ya hukumu, ili niwarithishe mali wale wanipendao. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuombea kwenye maombi haya, Mungu akutafute. Anapotafuta mtu wa kumrithisha mali, akuone wewe ukiwa unatembea kwenye mapito ya haki. Jina la Bwana libarikiwe. Anapotafuta mtu wa kumrithisha baraka katika mapito ya hukumu, yani mapito ambayo watu wanatembea katika kumcha yeye, akuone wewe ukiwa na vigezo vyote vya kubarikiwa na Bwana. Anasema niwarithishe mali wanipendao, akuone wewe ukiwa mstari wa mbele unampenda Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Hizi ni tabia zinatengenezwa, na tunaweza kumwambia Bwana kama Daudi, e Mungu niumbie moyo safi, fanya upya roho tulivu ndani yangu. Manake amegundua kuna shida ilimsababisha, na ili Bwana arudishe lazima ashughulike na tabia. Na kuombea katika jina la Yesu, zile tabia zilizosababisha vitu vikaondoka kwako, Bwana ashughulike nazo. Unaziacha kwenye madhabahu hii, usiondoke nazo katika jina la Yesu aliye hai. Ile vizambi zambi vidogo vidogo vya masengenyo, you are not of that type. Wewe sio wa tabia hiyo. Vimasengenyo tupa kule katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie, wakati wote moja kati ya matokeo makubwa ya maombi kabla ya miujiza mingine ni kukufanya wewe kumfanania Mungu kitabia, kimawazo na kimwenendo katika jina la Yesu. Haleluya! Pokea mwanzo mpya wa kuishi kama maisha mazuri ya kumpendeza Mungu wetu aliye hai. Ninakataa roho ya dhambi katika jina la Yesu. Kila vifungo vya dhambi, kila vifungo vya masengenyo vilivyokukamata kwa muda mrefu tunavikataa kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Macho yako yakatakaswe, mikono yako ikatakaswe na Bwana, mawazo yako yakatakaswe na Bwana, kutenda kwako kukatakaswe na Bwana katika jina la Yesu. Pokea tena kuishi kama mtu mwenye haki wa Mungu aliye hai. Viwango vya kumpenda Bwana vikaongezeke tena katika jina la Yesu. Haleluya! Hicho ni cha kwanza. Andika namba mbili, andika namba mbili, andika namba mbili. Kitabu cha Hagai sura yake ya kwanza na mstari wa 4. Kitabu cha Hagai na sura ya kwanza na mstari wa 4. Kitabu cha Hagai sura yake ya kwanza na mstari wake wa 4. Mstari wa 4, mstari wa 4 mpaka mstari wa 10. Hebu andika hapa kitu unisikie vizuri. Mungu aliniambia, yani nimemshukuru Mungu sana. Moja, nafikiri mliomba sana. Yani moja kati ya nyakati ambazo nimemsikia Mungu wazi wazi akiniambia Hivi, kaseme hivi, kaseme hivi kwa sababu hii, kaseme hivi kwa sababu hivi. Yaani nimemsikia akiniambia wazi wazi. Asante sana kwa maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Soma kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka mstari wa 10. Tusome Hagai.
Hagai sura ya kwanza mstari wa 4. Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenu
Huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenu
zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi,
Basi sasa Bwana wa majeshi anasema hivi, zitafakarini njia zenu.
zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Sikiliza wewe, sikiliza, sikiliza, sikia nyie watu wa Mungu. Sikia.
Mnakula lakini hamshibi.
Unasikia hiyo kitu?
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Mnakunywa lakini vinywaji havijajaa.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Mnajivika nguo lakini baridi iko pale pale.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Anayepata mshahara anapata mshahara ili aweke kwenye mfuko uliofanya nini? Uliotoboka.
Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, panda milimani, mkalete miti, mkajenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Nilimtazamia vingi, kumbe vikatokea vichache.
Mnatazamia vingi, kumbe vikatokea vichache.
Tena mlivyovileta nyumbani, nikavipeperusha.
Na mlipoleta nyumbani kwenu nikavipeperusha. Nani anapeperusha, pepo au Mungu?
Mungu.
Sikilizeni watu wa Mungu, mnapoomba mkiwa na maarifa mazuri, mnaomba mkiwa vizuri. Nikuvunje moyo kidogo, Nikuvunje moyo kidogo, Nikuvunje moyo kidogo, Unaweza ukawa wakati unakaa kwenye chumba chako unakemea, unasema navunja. Maana hizi sifa unaziona hapa, hizi sifa unaziona hapa, hizo sifa za kuchukua mshahara unaweka kwenye mfuko uliotoboka. Mungu anasema mnategemea vingi mkavuna kidogo, mlipoleta nyumbani nikapeperusha. Nini kinakuja kwenye akili yako cha kwanza mzee? Pepo, sio? Nini pepo? Si kweli? Pepo la chuma ulete, si ndio? Si ndio? Pepo, pepo, madhabahu zimefunga za mabibi zimelogwa. Unaelewa? Unaanza kubomoa, nabomoa, nabomoa sasa. Na shetani naye anakaa chini pembeni anakushangaa, unambomoa nani? Mimi hata sipo. Mungu amesema yeye ndio anapeperusha. Mungu amesema yeye ndio anabomoa, anatoboa mifuko. Kuna wakati unabomoa, shetani anasema Mungu angalia huyu. Sielewi anabomoa nini? Mimi sipo kabisa. Lakini wewe kila unachokiona unaona pepo. Sio kila kitu unachokiona ni pepo. Na nakuombea uanze kuona ushindi wa Mungu mwingi kuliko mapepo. Unanielewa? Unanielewa? Unajua ukiwa unayaona mapepo kila siku utakuwa unayaota na yenyewe yanakuja. Biblia imesema umehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza umekuja kwenye ufalme wa mwana wa pendo wake. Maana unaona nini? Unamuona Mungu ameketi menzini, unauona uwepo alikuwa anatuimbisha mchungaji hapa. Wewe kila siku unaona pepo tu yamesogea. Toa wapi? Au unaenda kuchungulia kwenye kambi ya adui? Kwa kusema hivi simaanishi hayapo, kwa mtindo wa maisha tunayoishi yanapata uhalali kabisa wa kuja kututomenti. Umenielewa vizuri? Kiwango cha Biblia kinasema wala msimpe ibilisi nafasi. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mnanisikia watu wa Mungu? Sasa wewe haya yangekutokea ungeenda kukemea nani? Si ungengea pepo wewe. Ungejifunza tena majina yao, makata na kukatakata, Beelzebubu na kuzebua, nani na kubadilisha na kupiga kabisa na kuchoma fire. Kumbe pepo ni wewe. Ndio maana Mungu akaniambia sikiliza, umeshashughulika na hili, umeshajua na neno, umeshakemea, umeshavunja. Sasa shughulikeni na tabia zenu ambazo ndizo sababu halali za vitu vipotee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hizi ndio sababu halali. Hata mngeombaje, kama hizi tabia hazijarekebishwa hamtapokea. Mnanielewa nyewe watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa VRT? Leo nataka tung'ang'ane na Bwana. Mwambie Bwana, mimi niko hapa, naomba shughulika na tabia yangu. Ndiye tena mwanzo mpya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sasa kitu gani Mungu alikuwa anaongea hapa na wana wa Israeli? Ilikuwa Wametoka utumwani wamerudi kwao Babeli. Wametoka Babeli wamerudi nyumbani kwao. Sasa walipofika pale, Mungu akawaambia nijengeni nyumba. Wao wanajua walichokifanya, kwa sababu wametoka na njaa muda mrefu, wamepoteza mashamba yao, wakawa wameconcentrate kujenga nyumba zao. Mungu anawaambia sasa, jani ni jambo dogo hili jamani, nyinyi mnakaa mahali pazuri, lakini mmeacha nyumba yangu inaharibika. Hasa sikilizeni niwaambie, mmetazamia vingi mkavuna kidogo. Mlipovaa nguo sikuwapa joto, mlipokula hamkutosheka, mlipoleta nyumbani nikavipeperusha, mkafanya kazi nikaweka kwenye midomo, kwenye mifuko nikaitoboa. Alafu anawapa solution. Kama hayo ndiyo yaliyowapoteza, mkitaka nirejeshe, sasa pandeni milimani mkaipande miti, muijenge nyumba yangu, nami nitaifurahia, asema Bwana wa majeshi aliye hai. Wanajifunza nini hapa? Wanajifunza nini hapa? Mungu akanaambia tabia namba mbili, tabia namba mbili, tabia namba mbili ambayo tunataka tuijenge. Tunamwambia Mungu tusaidie kuwa na tabia inayokipa vipaumbele mako, tabia vitu vya ufalme vipaumbele, tabia ya kuwekea vipaumbele vitu vya ufalme wa Mungu wetu aliye hai, kuweka vipaumbele vitu vya Mungu, kuweka vipaumbele vitu vya ufalme, a kingdom minded person. Kitabu cha Mathayo 6:33, kitabu cha Mathayo 6:33, kitabu cha Mathayo 6:33. Soma hapo haraka, soma hapo haraka, soma hapo haraka. Biblia inasema nini hapo? Nisomee hapo 6:33. Tunajua tunaielewa hiyo. Hebu soma kwa haraka, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Soma chap chap mwanangu.
Mathayo 6:33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake.
Bali, this is the condition. Bali
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidi. Yote ni manini? Yote ni manini? Yesu alikuwa anaongea na watu hapa, anawaambia nyinyi mnafadhaika, kesho mle nini, kesho mle nini. Hata hayo anasema mnao yatafuta, hata mataifa nao wanatafuta. Sasa tofauti yenu ni nini? Anatuondolea priorities, atuondoe kwenye macho ya kutazama vitu vya dunia. Anasema kwa sababu wa duniani nao wanayatazama hayo hayo, mimi nawapeni njia. Anasema ninyi tafuteni kwanza. Kwanza manake priority, jambo la kwanza kabla ya yale mengine. Tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa maneno mengine, sasa tunaenda kumwambia Bwana, tunaomba ututengenezee tabia ambayo moyo wetu umejaa kipaumbele cha kwanza juu ya mambo yako, mambo ya ufalme, katika jina la Yesu. Iwe ni mambo ya kanisa yanakuja kwanza kabla ya mambo yako. Jina la Bwana libarikiwe. Unaposikia mambo ya Mungu yanakuja kwanza, haleluya. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine utazidishiwa. Unataka uwe tajiri ili uweje mzee?
Nataka niwe tajiri, niwe na mafanikio katika maisha yangu.
Tunasikia hii kitu, tunasikia hii kitu. Anataka awe tajiri, awe kio kwenye ni jambo baya, sio jambo baya. Jambo lolote unalolifanya, sehemu ya Mungu ndani ya hilo jambo ndio inampa Mungu nafasi. Unanisikia? Sulemani akaenda kuomba kwa Mungu, akamwambia Mungu, usinipe utajiri, kwanza nitakukosea, usinifanye kuwa maskini, usinifanye kuwa matajiri, nitakukosea. Mimi ninachoomba, umenipa kuwatawala watu wako, nipe hekima ili nijue namna ya kuingia na kutoka. Mungu akamwambia, wewe Sulemani una akili, umeanza kuweka vipaumbele vya ufalme, na kwa taarifa yako hekima nakupa na mali nakupa. Unanielewa kwa nini unachelewa kuwa tajiri wewe? Umeelewa kwa nini unachelewa kuwa tajiri? Umeelewa leo kwa nini unachelewa kuwa tajiri?
Yaani nataka na wewe ujenge nyumba umzingirishie shangazi yako. Wamenikoma kwa kweli, ukoo wote ule walininyanyasa sana. Wanasema nataka nijenge niweke malumalu, wajue yuko Suzeti, wajue yuko Juli ameweka nyumba safi. Nataka nijenge ninunue gari, na nikinunua nitaenda nitalipaki mbele yao. Hakuna ufalme, hakuna ufalme. Nakwambia utasota, utapiga, utapabua, utavunja anga za kila aina za ndugu zako wa hapa na waliotorokea South Africa, lakini hutapata hela. Umeelewa eh? Umeelewa eh? Where is God in your this? Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Vipaumbele vyako, Mungu yuko wapi? Wana wa Israeli wakaamua, wakaamua na wao wanataka wapate mali, wafanikiwe, wafanye mambo yao wenyewe. Mungu akamwambia hiyo ndio sababu sasa mmeacha mambo yangu mnayafanya ya kwenu, ndio maana kazi unafanya mshahara uone, ndio maana biashara unafanya faida uone. Lakini leo tunamwambia Bwana, tunajenga tabia, mawazo yetu, moyo wetu, vipaumbele vyetu vitakuwa mapenzi yako. Tukisikia tunamaliza ofisi, tutafanya kwa mali tulizo nazo, kwa mali tusizo nazo. Tukisikia vyovyote vya kufanya kuliweka madhabahu vizuri, tutafanya. Tukisikia kubariki wachungaji, tutafanya kwa jina la Bwana wa majeshi. Mungu akisikia hivyo anasema watu wameanza na ufalme, acha nimalize na hazina zao, acha nimalize na baraka zao, acha nimalize na baraka zao. Jina la Bwana
Umeanza na ufalme, acha nibariki na maisha yake. Anasema tafuteni kwanza, maana yake kuna vitu vya kwanza, ufalme wa mbinguni na haki yake,
na hayo mengine tazidishiwa. VRT, tunatoka kwenye maombi haya tukiwa na akili ya ufalme, Kingdom Minded Church. Jina la Bwana libarikiwe. Tutawaza ya Bwana, tutafanya ya Bwana, tutayaweka ya Mungu bila kuyaaibisha katika jina la Yesu. Tunapomvisha Mungu vazi, Bwana anatuvisha vazi la baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Pokea ajenda ya ufalme, pokea kufanya mambo ya ufalme katika jina la Yesu. Pokea vipaumbele vya Mungu aliye hai. Yajue mapenzi ya Mungu wako, yale yaliyoko ndani ya moyo wa Mungu wako, yatimize hayo. Mfurahishe Bwana. Ukishamfurahisha Bwana, Bwana atabariki maisha yako. Ukimfurahisha Bwana, Mungu atayaandisha maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Tutaleta miti kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tutaleta fedha kwa ajili ya madhabahu. Tutaleta kila kinachotakiwa kwa Mungu wetu aliye hai, ili Mungu na Mungu akifurahi anaachia baraka, anaachia baraka, anaachia baraka, anaachia baraka, anaachia baraka katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya.
Namba 3. Haleluya. Haleluya. Nakwambia katika maombi shetani amekasirika ni haya. Maana tu kumpa nafasi tena sasa. Haleluya. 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 Namba 3. Namba 3. Moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa ambacho tunataka tujenge tabia
ni kuwa waaminifu katika kumtolea Mungu wetu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waaminifu katika kumtolea Mungu wetu aliye hai
ni kanuni. Tusome kidogo kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mstari wa 9 mpaka wa 10 na kitabu cha Luka 6:38. Hizi are principles. Hizi ni kanuni. Sawa sawa. Tuende kitabu cha Malaki pia. Malaki 3:8 mpaka 12. Malaki 3:8 hadi 12. Hebu tuanze na Malaki. Tuanze na Malaki. Tuanze na Malaki 3:8 mpaka 12.
Maneno ya Mungu yanasema, je, wanadamu mtamwibia Mungu?
Je, wanadamu atamwibia Mungu?
Lakini nyinyi mnaiba mimi, mnaniibia mimi.
Lakini nyinyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Nyie mnasema tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na sadaka, kwa maneno mengine.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
maana mnaniibia mimi.
Nisikilize sasa, nisikilize sasa. Sasa, yani kuto tu kuwa mwaminifu kwenye matoleo ya Mungu, Mungu anatamka nini?
Laana.
Mungu anatamka nini?
Laana.
Sasa wewe unazitafuta kwa babu yako, hazijatoka kwa babu yako, zile zilishafutwa kwa damu ya Yesu. Sawa sawa, eh? Zinatoka kwa nani sasa hapa? Zinatoka kwa nani sasa hapa? Zinatoka kwa nani sasa hapa? Na Mungu akikulaani unafutaje laana hiyo? Kwa maombi. Si niko toba na kujirekebisha, si ndio? Ndio tunataka tujenge tabia mpya. Twende sasa.
Leteni zaka kamili ghalani,
Mungu anasema sasa leta zaka kamili ghalani,
ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu,
ili kiwemo chakula nyumbani mwangu, mkanijaribu katika njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni
mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Nami kwa ajili yenu nitakemea yeye alaye,
Oho, kumbe sasa kuna yule alaye ambaye Mungu atamkemea tunapojenga tabia kuwa waaminifu katika kumtolea Mungu wetu aliye hai.
wala hataharibu mazao ya ardhi yenu,
Wata hata haribu mazao ya ardhi yenu.
wala mizabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake.
Unasikia? Unasikia? Utafanya kazi, utalima, itakomaa. Umenielewa vizuri? Unasikia? Anasema mizabibu yenu haitapukutisha maji, haitapukutisha vitu kwa kabla ya wakati wake. Tuendelee.
Asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote wataitieni heri,
Na mataifa watatuita watu waliobarikiwa,
maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana,
maana Bwana atatufanya tupendeze sana, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi.
Niambieni sasa, andika kwa muda wako, utasoma Wakorintho wa pili sura ya 9. Wakorintho wa pili sura ya 9. Nataka niseme mambo, nisome mistari kadhaa. Wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa 6, wewe utasoma kwa muda wako, lakini mimi nataka tuende mstari wa ngapi? Hebu soma 6 mpaka 8. Mstari wa 8 na utaka. Mstari wa 8 na utaka. Mstari wa 8 na utaka. Twende.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi.
Mstari wa 6, anza mstari wa 6.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni, wala si kwa kunjufu, kwa lazima, wala si kwa lazima.
Sawa sawa. Si kwa huzuni wala si kwa
Maana Mungu ampenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Mungu anampenda yeye amtoaye kwa moyo wa
Ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
Na Mungu anaweza kuwajaza kitu gani? Nataka kusikia hiyo kitu. Nini?
neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote
Nini? Aya, za kila namna. Wakati gani?
mpate kuzidi sana
Subiri kidogo, usiende kwa haraka mwanangu, acha maneno yajiongeze. Riziki za kila namna wakati gani? Wakati gani?
wakati wa kila siku.
Hebu kila mtu asome neno lake. Kila mtu asome kwenye Biblia yake. 1, 2, 3. Asante mwanangu, utaendelea eh? Lakini nataka huo mstari kila mtu asome peke yake. 1, 2, 3. Wote tuseme. Sasa hapo mnanipoteza. Mwanangu rudia. Rudia tena. Rudia tena. Sasa tumsikilize kwa makini. Kuna vitu nataka uvisome ndio details zenyewe. 1, 2, 3, soma.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
Kwanza tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Anasema hivi: and God is able to make all grace abound to you. Unanielewa vizuri? Sasa unapoingia kwenye ufalme huu, Mungu anaweka kila neema kwako. Nitakupa tafsiri yake. Endelea.
ili ninyi mkiwa na riziki ya kila namna siku zote.
Riziki za kila namna unazijua wewe? Unajua riziki za kila namna? Nani ana riziki za kila namna hapa? Riziki za kila namna. Si ndio tunachoomba hapa? Riziki za kila namna. Si unasikia kanuni hapa ya riziki za kila namna? Unaelewa? Mungu anasema iweni waaminifu kwenye kutoa. Mmeniibia, mmeiba zaka, mmeiba sadaka. Alafu kwa sababu hiyo basi mmelaaniwa. Na Mungu ndo ametamka laana. Lakini anasema basi Mkitaka laana hiyo iondoke, nijaribuni kwa kunipa kwa uaminifu zaka na sadaka, muone kama sitafungua madirisha na kujaza hazina zenu mpaka mkose mahala pa kuweka. Na bado nalitafuta ili andiko, Mungu atusaidie. Sijaziona bado hazina mpaka nikose mahala pa kuweka. Maanake Mungu ni mwaminifu, sisi ndio tuna matatizo. Umenielewa vizuri eh? Anasema na baada ya hapo mataifa yote yatawaita ninyi mbarikiwa, maana mtakuwa nchi yenye kupendeza. Mtume Paulo anawaambia sasa, anasema Mungu anasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Anasema mkifanya mambo haya Mungu atawajazeni neema ya kila na neema. Unajua maana yake? Neema ni uwezesho. Unanielewa vizuri? Maana yake nini? Ukikaa vizuri kwenye uaminifu wa kumtolea Bwana kwa uaminifu, neema inaanza kutokea. Unashangaa ulikuwa hujasoma biashara, tayari nguvu ya kuanza kufanya biashara unaiona, unarudisha change, unapeleka, unafanya hivi, unaona mambo mazuri, tayari creativity zinaanza kutokea, mawazo ya biashara yanaanza kutokea, mawazo ya kazi yanaanza kutokea. Ndio maana ya neema ya kila namna, yani uwezesho wa kila namna. Alafu unapofanya kazi kwenye ule uwezesho wa kila namna, Biblia inasema riziki sasa za kila namna unazipata kila siku, yani wakati wote, sio Desemba tu, sio Januari peke yake, yani Januari, Februari, Machi, Aprili, riziki za kila namna. Unajua riziki za kila namna wewe, ukitaka kubadilisha mboga unabadilisha mboga, ukitaka kwenda mjini kuna usafiri, ukitaka kwenda bichi kuna hela ya kwenda kutembea na familia yako. Hiyo ndio riziki ya kila namna. Sikia, haleluya. Ukitaka mahali pa kukaa Bwana anafanya. Na ndio maana Mtume Paulo anasema, Mungu wangu anaweza kuwajazeni kwa wingi wa utajiri wake. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake nini? Lazima sasa baada ya maombi haya turudi kuwa waaminifu kumtolea Bwana sadaka na zaka. Haleluya. Hakutakuwa na waiba zaka. Nashangaa katika maombi haya yote unatoka afu unaiba zaka, na kushangaa sana. Ndakushangaa sana. Yaani maombi haya unatoka, tumetikisa, tunatengeneza, Bwana tunafanya, alafu unakuja unaiba zaka. Alafu unatoka hapa haubadilishi viwango vyako vya sadaka. Biblia inasema kwa kuwa chochote mtu anachopima ndicho anachopimiwa ndani ya moyo wake. Lazima ubadilishe viwango vya sadaka. Naomba nisaidie, nabadilisha viwango vya sadaka. Kama sukari inapanda kila mwaka, kama mafuta yanapanda kila mwaka, na sadaka yangu itapanda kila mwaka. Na ninapotoa sadaka ya kupanda, namwambia Bwana, baraka zangu zitapanda pia, maana ninapewa kulingana na vile ambavyo ninapima katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba umwamini Mungu katika jina la Yesu. Tunapomaliza maombi haya, viwango vya kutoa buku buku acha katika jina la Bwana. Unatoa buku chafu, buku alafu chafu. Hata Mungu muogopi. Sitoagi noti chafu, watoto wangu wanajua. Toe noti chafu. Na kuna sadaka kwa sarifa yako sasa hivi sitoagi. Hata uweke 3, 4, 5, kuna noti sitoi, sitoi, sitoi. Nimegundua siri. Nasikiliza, sitoi tu, sio kwamba sitoi, naweka na mpango wa kuwa nabadilika katika eneo la kutoa. Maana yake huwezi kubadilika kwenye eneo la kutoa bila kuweka budget ya kutoa, bila kuweka mpango wa kutoa, kwamba kila Jumapili nikienda kanisani nitatoa, iwe ni sadaka 1, 2, 3. Naanza kumwamini Mungu, nitatoa shilingi 10,000. Alafu Mungu akikubariki unaweka sadaka kwanza pembeni. Hii inakufanya uwe mtoaji, sio naye fluctuate. Leo 5,000, leo 2,000, leo elfu ngapi, leo elfu ngapi. Alafu baadaye unapanda tena viwango. Nilishamwambia Bwana kuna noti sizitaki, na nimemwona Mungu akinisaidia. Niliziacha mwaka jana, mwaka huu natembea nazo. Kila sadaka kuna namna sitaki kushuka chini ya sadaka hizo, sio kwa sababu ninazo, hapana. Nimejua iko siri ya kunijaza ili niwe na baraka, ili niwe na riziki ya kila namna katika jina la Yesu aliye hai. Nitamheshimu Bwana kwa zaka, nitamheshimu Bwana kwa sadaka katika jina la Yesu. Pokea mabadiliko ya viwango vya kutoa kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Unaelewa sasa maeneo ya kuvunja? Umeelewa maeneo ya kuvunja? Unanielewa?
Sasa wewe vunja tu, navunja, navunja umaskini, navunja, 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 pepo hili gumu halitoki, pepo hili gumu halitoki. Hutaki kutoa sadaka, hutaki kutoa zaka. Ukipewa 10,000 unakula yote. Utakuja hapo utavunja mwaka mzima, vunja, vunja, tutakuwekea mikono mpaka miguu, tutakuandia juu na mwangalizi, tutaweka juu, hayatatoka, utapauka. Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu ni Mungu wa kanuni. Unataka kuwa nchi ya kupendeza, anza kutoa zaka zako kwa uaminifu, peleka. Umtafute mchungaji, peleka. Biblia inasema unapotoa malimbuko ndipo unaiachilia baraka kwenye mali zako. Unapotoa sadaka unaachilia baraka, unaachilia neema ya Mungu, unaachilia ulinzi wa Mungu. Mungu anasema
nakemea yule alaye. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana unapotoa kwa uaminifu unashangaa pata laki lakini unashiba, na hakuna tayari vitu vinatoka.
Hakuna watu wagonjwa wa misimu. Kuna watu wanakaa na wagonjwa wa misimu nyumbani kwao. Yaani ukishapata tu mshahara utasikia bibi anapiga simu, ah, mwanangu, yani unaona amepata kichomi, amepata kichomi. Tuma, ukituma 40 kesho anapona. Hey, unapata homa za misimu. Naelewa hapa. Unajua Mungu ni mbabe sana kuhakikisha ile zaka hata unaoibakisha uili. Mungu ni mzuri. Wanatabu wasiotoa zaka, muangalie kwanza. Unajua wewe utaki kutoa zaka, kila ukipata hela ukiweka mfukoni tu unasikia kichomi kinaanza, kama hiyo kichomi, kama UTI. Ukishaenda unapewa bili, bili kisha fika zaka tu unapona. Yani nashangaa nimeshapona tu, mimi nashangaa, yani sijui ilikuwaje.
Mungu anashughulika na wezi. Tunaziba wezi. Tunamwambia Bwana, naomba nisaidie, nataka nibadilike, nitengeneze tabia za uaminifu kwenye matoleo. Nitatoa zaka kwa uaminifu, nitatoa sadaka kwa uaminifu, lakini pia nitabariki wengine katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema wapeni watu vitu ndiko nanyi mtapewa. Sasa endelea na uchoo wako, hutaki kutoa vitu, unashikilia vitu, unataka kuvunja roho za ukoo.
Wewe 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 wewe, kila siku unajihurumia tu, kwa kweli mimi wangeniona, baba kanisa wangeniona, wangenionea huruma mimi. Yesu, Yesu wangu uko wapi? Yesu wangu nakuhitaji. Yani ukipita mbele ya watu unajinyongesha namna hii ili wakupe msaada. Wewe sikiliza, wanadamu msaada wao una masimango,
Mungu msaada wake una baraka. Jina la Bwana libarikiwe.
Unacho cha
mtu mwingine, unacho cha kutoa kubariki mtu mwingine. Yesu akamwangalia mwanamke mjane akatoa senti 2, akasema katika wote huyu ametoa, maana ametoa vyote alivyokuwa navyo.
Sikiliza, kuna njia nyingine ya kuongeza
mpaka imetoka. Eliya akaondoka akaenda kwa mwanamke mjane wa Sarepta, akamwambia, niambie una nini huko?
Ni mjane ana mtoto mmoja, anasema nina konzi tu tule tufe. Akamwambia,
fanya kwanza, leta hapa kwangu, nikishakula hautakufa. Akatii, akafanya, maana kuna mpenyo la toe ndio Bwana akutokee. Kuna mpenyo lazima utoe ndio Bwana akutokee katika jina la Yesu aliye hai. Usipotoa hata iweje,
utabaki kuwa maskini hivyo hivyo. Unanielewa? Yule mwanamke mjane akajihurumia, nimebaki na konzi moja, nile nife. Ambia kanuni ni hiyo, lazima utoe ili nikubariki. Lazima utoe ili nikubariki.
Toa nikubariki. Tutatoa, tutabariki wengine, tutabariki na mchungaji wetu katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie njia ya kupata utajiri ni kujipendekeza kwa Mungu. Toa kwa Bwana, toa zaka, toa sadaka, bariki mchungaji wako, bariki watu wengine wenye uhitaji ndani ya nyumba ya Bwana. Na Bwana anasema naleta hazina, nitakumiminia mpaka ukose mahala pa kutoa. Katika jina la Yesu na Nazareti. Watu walionatii. Nataka niwaambie, Bwana anasema pandisha viwango, pandisha viwango. Kadiri unavyotoa ndivyo unapata baraka maradufu. Kadiri unavyotoa ndiko Bwana anakupandisha. Pandisha viwango katika jina la Yesu. Unapotoka kwenye maombi haya, sema kuna viwango na vikataa, kuna viwango vya sadaka na vikataa, na tunafanya kwenye sadaka ya shukrani tutakayoleta tunapomaliza maombi, tunakataa Viwango vya sadaka. Naambia Bwana nakataa katika jina la Yesu. Na Mungu ni mwaminifu, atakupa sadaka, utakuwa na riziki ya kila namna. Anasema yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate wa chakula, atakupa sadaka utapanda, na atakupa chakula na atakupa riziki za kila namna. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana amebadilika, mwambie Bwana naanza upya, mwambie Bwana amebadilika, mwambie Bwana naanza upya katika jina la Yesu. Haleluya. VRT, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Namba 5. Namba 5. Ni 5 ni ngapi? Namba 4. Haleluya. Namba 4, iko tabia inawafanya watu kuwa maskini. Ni tabia ya uvivu na roho ya kukosa mwendelezo. Tabia ya uvivu na kukosa mwendelezo. Usome kitabu cha Methali sura ya 10 na mstari wa 4 na Wathesalonike wa pili 3:10, Wathesalonike wa pili 3:10 na Methali 10:4 na Methali 13:4. Hebu tusome hapo Methali 10:4. Wathesalonike wa pili 3:10 anasema asiyefanya kazi na asile. Hiyo ni kanuni ya kiroho ya kibiblia ambayo iko wazi kabisa. Asiyefanya kazi na asifanyaje? Na asile. Sikiliza sasa hapo kitabu cha Methali.
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini.
Atendaye mambo kwa mkono huwa nani?
Maskini.
Huwa nani?
Maskini.
Huwa nani?
Maskini. Bali mkono wake aliyo na bidii hujitajirisha. Utajirisha.
Mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
Akusanyaye wakati wa hali ni mwana mwenye hekima.
13:4, 13:4, 13:4.
13:4, 13:4, 13:4.
Nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu,
Nafsi ya mtu mvivu hutamani, lakini hatapata kitu.
bali nafsi ya mwenye bidii itanenepesha.
Bali nafsi ya mwenye bidii itafanya nini?
Itanenepeshwa.
Itafanya nini?
Itanenepeshwa.
Nafsi ya mwenye bidii itafanya nini?
Itanenepeshwa.
Na ya na mtu mlegevu
Nafsi ya mtu mvivu utampa asipate kitu. Tamani asipate kitu.
utamani hatapata kitu. Nafsi ya mtu mwenye bidii.
Itanenepeshwa.
Rudia tena sura ya 10 ile tuliyosoma mwanzo. 10.
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu
Atendaye mambo kwa mkono wa ulegevu
huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha.
huwa maskini. Kwao yeye aliye na bidii utajilisha. Sasa unaona sasa vitu ambavyo vinafanya watu kuwa maskini pia ni kufanya mambo kwa mkono wa ulegevu. Kwa maneno mengine ni uvivu. Umenielewa vizuri? Sasa kinyume chake ni tabia gani tunayokwenda kuitengeneza sasa hapa? Tunakwenda kutengeneza tabia ya bidii na ubora. Tabia ya bidii na ubora. Mkono mlegevu unatengenezwa, una vitu vingi sana vikiwa vinamaanisha mkono wa ulegevu. Bidii na nini? Bidii na nini? Danieli 1:20 anasema bidii na twende bidii na ubora. Twenda kuomba sasa. Mengine nitayasema siku nyingine. Hizi tabia nne shughulika nazo kwanza. Kwenda kumwomba Mungu kwa dakika chache, alafu nitakupa neno la kukuaga ambalo Mungu ameniambia kwa hakika haya yote yatakapoonekana kwetu, kipo kitu Mungu
anakwenda kufanya kwenye maisha yenu.
Soma hapo.
Na katika kila jambo la hekima na ufahamu,
Na katika kila jambo la hekima na ufahamu
alilowauliza mfalme,
Alilowauliza mfalme,
akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi
aliwaona wale vijana Shadraki, Meshaki na Abednego wanafaa mara 10 zaidi
ya waganga na wachawi
ya waganga na wachawi walio ufalme wa mfalme Nebukadreza.
walio katika ufalme wake.
Mnanisikia watu wa Mungu? Moja kati ya tabia njema tunakwenda kuitengeneza kwenye maombi haya, na tunamuomba Mungu, tunataka roho ya bidii
na roho ya ubora.
Unanisikia? Ziko nafasi hutapata kama hutafanya vitu bora. Yaani usitegemee tu baba napokea utajiri, baba napokea utajiri, napokea,
haya pokea, haya ita, ita katika ulimwengu wa roho, sisi ni uzao, uzao wa kiteule, sisi ni uzao, ita katika ulimwengu wa roho, ita utajiri, ita utajiri,
ita. Toka umeanza kuuita umeshakuja.
Unakuja kupitia njia gani? Njia gani? Njia gani? Njia gani? Njia gani? Au unataka miracle money? Unaona, unaweza kwenda ziko
type amen and tomorrow you will get 20 million. Type amen.
Yaani kuna milioni 20 zinakuja kwenye akaunti yako kwa kutype Yaani kwa Yaani huyo mwenyewe alikwambia type amen, anakuambia ukitaka kutuma sadaka Kwa nini asiandike amen amen amen
amen. kutype amen. tuma kwa namba hii. akapata hizo hela nyingi? Ila wapendwa wanasema amen amen, type amen, utapata milioni. Amen amen amen. Naita utajiri ita, mashariki ita, naita naita magharibi ita, naita naita mashariki ita, naita.
Nani anao mashariki
ameuachia uje kwako? Nani? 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 Mungu anafanya kwa kanuni, anasema mkono wa mwenye bidii utatajirishwa katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe.
Tofauti yetu sisi na wao,
hatufanyi kwa kubahatisha, tunafanya Mungu akiwa pamoja nasi. Tunafanya bidii, lakini tunapofanya Bwana anatubariki, anafungua milango, analeta connection, anafanya vitu vikubwa. Jina la Bwana libarikiwe, maana tuna Mungu mkubwa katika jina Yesu. Lakini
tabia ya uvivu Mungu haibariki. Anasema mvivu afe. Mvivu afanyaje? Mvivu afanyaje? Maana usipokula ufanye nini? Alipunguza tu ukali wa maneno, akasema asiyekula asile, asipokula fanya kazi kwa ubora. Unafanya kazi nyumbani kwa watu, fanya kazi kwa ubora. Jina la Bwana libarikiwe. Sio unaachua mtoto kumlisha, mtoto katumbo kanatokea kautapia mlo, wewe mashavu yanaonekana. Unakunywa maziwa wewe, alafu unatia maji unampa mtoto. Oh, mtoto. Oh. Na ndio maana mtoto hataki maziwa, anatema tu. So mtoto huyu hapendi kula, sio wewe unakula maziwa yake. Unataka Mungu akufungue, akuinue wapi? Wewe ndio pepo la kwanza, si ndio? Unaenda kazini, unafika kazini, unataka kufika saa 2, unaingia saa 3. Ukifika kila kazi mbovu za mlokole. Unataka Mungu akuinue, akuinulie wapi? Akuinulie wapi? Ubarikiwe mama. Ubarikiwe sana. Haleluya. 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 Kila faili chafu ni la mlokole. Kila kutega ni kwa mlokole.
Kila mambo mabaya ni ya mlokole. Ukija huko unasema napiga, napiga, leo nakupiga wewe katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Afanye kazi kwa viwango vya ubora. Katika jina la Yesu. Unapika chapati, pika chapati bora.
Sio chapati inavutika kama bigiji. Unataka tuje tununue? Hatuji.
Hatuji. Hata ungewekea mikono ukasema baba niombe,
hatuji. No, chapati linavutika hivi kama nini? Linavutika kama bigiji. Nani anakula chapati laini? Wewe utanunua? Wewe mzee utanunua kwa sababu ni mpendwa. Yaani kwa sababu ni mpendwa.
Allah. Sikia wewe, watu wanapanda, watu wanaleta vitumbua kutoka Tanga kwa mama mmoja anaitwa Mama Asumani.
Nakwambia kweli, sio uongo. Umuulize hata mzee
Kameta anamfahamu. Yule mama anapika vitumbua Tanga, watu wanaleta na tashrifu wanakula hapa. Alafu mlokole mmoja yuko hapa anasali VRT, anauza vitumbua vinadoda.
Ukitazama vitumbua vinaonekana viko hivi.
Ukitazama chapati ziko namna hiyo, zingine zimeungua. Unasema Bwana nipe utajiri. Acha, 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 acha. Pokea katika jina la Yesu. Haleluya. Pesa ipo inatafutwa na watu, lakini watu wanatafuta vitu vinavyotoa solution kwa watu. Na la Yesu aliye hai. Na tunaye Mungu mkubwa, tunaye Roho Mtakatifu, tunaongeza maarifa, tunapika chakula kinakuwa chakula, tunapika chapati inavutika, inakatika laini namna hii. Anakuambia ukitaka chapati tamu zenye upako, nenda kwa mama mlokole. Ukitaka kitumbua kizuri cha mayai, nenda kwa mama mlokole. Kwa nini usipate pesa? Zile hela unazotafuta haziko mbinguni, ziko kwenye mifuko ya watu. Lazima ufanye namna zitoke ndani ya mifuko ya watu. Unanielewa mtu VRT? Unanielewa mpendo wa VRT? Unanielewa mpendo wa VRT? Pokea roho ya ubora, pokea roho ya bidii katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Inawezekana.
Wakaja kula. Inawezekana, ubarikiwe sana. Watu wa Goba wakaja kula vitumbua hapa kwako, inawezekana katika jina la Yesu wa Nazareti. Watu wa kila eneo wakaja wakatafuta baraka VRT. Haleluya! Na Mungu anaposema nitatoa mpenyo, kuna watu watatafuta, watashangaa. Watu wamekaa kwenye ofisi fulani wanauliza, tunataka mpika chapati, tunataka mpika vitumbua. Watasema kama unataka mpika chapati, unataka mpika vitumbua, yuko mama mmoja pale VRT. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Iko milango ya baraka itafunguka kwenye roho ya ubora. Iko milango ya baraka itafunguka kwenye roho ya bidii katika jina la Yesu. Haleluya. Shadrach, Meshach na Abednego wakaonekana ni bora, wakainuliwa, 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 wakainuliwa. Nafasi ziko wazi zinatafuta watu bora. Nafasi ziko wazi zinatafuta watu wa bidii katika jina la Yesu aliye hai. Pokea bidii, pokea ubora, pokea bidii, pokea ubora, pokea bidii, pokea ubora. Bwana aguse fahamu zako, Mungu akutengeneze katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu hahitaji elimu yako, anahitaji utayari wako. Mungu hahitaji sifa zako, anahitaji utayari wako. Ana uwezo wa kufanya mambo makubwa, ana uwezo wa kukutumia wewe mwenyewe kwenye mikono yako hiyo hiyo, kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie Bwana, niko tayari katika kambi hii. Namwambia Bwana, niko tayari kutumiwa na wewe, niko tayari. Karabashato ya nama rina makata ya, katika jina la Yesu. Hautafanya biashara kwa kawaida, hautafanya biashara kwa kawaida, hautafanya biashara kwa kawaida, hautafanya kazi kwa kawaida. Pokea, pokea roho ya ubora, pokea roho ya ubora, pokea roho ya bidii katika jina la Yesu. Nakataa roho ya uvivu, nakataa roho ya uvivu kwa jina la Bwana majeshi. Nakataa roho ya kujikatia tamaa, usikate tamaa, inuka, bado Bwana anaacha na wewe, inuka. Yashindikana bado. Wengine wanasema basi mimi ilipofika inatosha, nilionayo inatosha. Acha roho ya kuridhika kwa jina la Yesu aliye hai. Inawezekana ukatenda mambo kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Nakumbuka kijana mmoja pale Scotland alikuwa kwenye maombi kama haya, anamwambia Bwana nipe njia, anamwambia Bwana naomba njia, anamwambia Bwana naomba baraka. Mungu akamwambia kwenye maombi, akamwambia nakupa kazi mwanangu, acha uvivu. Ukimaliza maombi nenda kaokote takataka kwenye nyumba zile. Akakemea mara ya kwanza, akasema nakataa, hii inakuwa sijatoka kwa Bwana, kama Mungu atanipa kazi nzuri. Mungu akasema hapana, nina mpango na wewe mwanangu, nenda kaokote takataka. Yule jamaa akatoka akaenda kuokota takataka, akamtii Mungu. Mungu akamsaidia, akapata baskeli, akamwambia mwanangu endelea. Akaendelea, akapata pikipiki. Mungu akamwambia nenda pita maofisini. Akaanza kupita kwenye maofisi, anaokota takataka akiwa na pikipiki. Alafu ikatokea nafasi ya kazi, Mungu akamwambia apply. Akamwambia Bwana sina vigezo wala sijasoma. Mungu akamwambia apply, waambie mimi nimeokoka, ninaokota takataka kwenye ofisi yenu kwa muda wa miaka 4, na sasa hata asubuhi hii nimetoka hapo kwa jina la Yesu, amen. Akaweka kwenye CV, watu wengine wakaleta ma CV yao, mimi ni profesa, mimi ni nani, kwenye urban na rural area. Watu wakaweka ma CV yao, wakaweka mezani. Sikiliza nikwambie, wakakaa kwenye panel, ikaja CV ya mlokole, ikaonekana kama kituko. Jamaa mmoja akaichukua akasema hebu tuweke kwanza CV ya mlokole hapa, tuanze kuidiscuss. Nini mlokole ameandika? Ameandika ana experience ya miaka 4 na leo amefika hapa, hana elimu huyo. Mtu mmoja Roho Mtakatifu akaingilia kwenye kikao, akamwambia na mwingine na mwingine tena, wakasema sikiliza, hawa watu wametuandikia paper, hatujui experience yao. Huyu mlokole amekuwa nasi miaka 4, ana uwezo, ametuonyesha, tukimwezesha atafanya vizuri kuliko watu Wakapiga simu wakaambia, Bwana Mlokole, Bwana Mlokole, njoo hapa mara moja. Hata naye akacheka. Wakamuuliza, una bank account? Akasema hapana. Akamwambia nenda kafungue. Wakamwambia sikia, tunataka tukupe hii kazi na mkopo, alafu tunajua iweza utaifanya. Mlokole akasema jina la Bwana libarikiwe. Akapewa ile tenda. Mungu akamwambia sikia sasa, kawafuata wale maprofesa waajiri, watakuwa ni mameneja, maplani manager, maaccountant, watu wote wakokaa na kufanya kazi. Haleluya! Yeye akawa mkurugenzi wa lile eneo. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe, jina la Yesu libarikiwe. Napozungumza leo sio historia, hata leo angali anaishi na ni tajiri mkubwa aliyebarikiwa na Bwana. Mungu hahitaji elimu yako, Mungu hahitaji historia yako, Mungu anataka utayari, anataka bidii, anataka kanuni zake zifuatwe. Zikifuatwa utabarikiwa, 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 utabarikiwa. Kuna nafasi iko kule inamngojea mtu, na yule mtu yuko VRT. Natangaza leo katika jina la Yesu aliye hai, ambia Bwana nisaidie, nitengenezee tabia. Niambie Bwana nitengenezee tabia. Ingia kwenye maombi sasa, mwambie Bwana nitengenezee tabia, tengeneza tabia kwa jina la Yesu aliye hai. Arababarakata riana mama manakata riana makora bashataya. Ambia Yesu naomba tabia, ambia Baba naomba tabia, ambia Baba naomba tabia katika jina la Yesu aliye hai. Tabia ya kwanza, ambia Bwana nipe haki, nipe kuishi maisha matakatifu, nipe kukupenda tena katika jina la Yesu aliye hai. Tabia ya pili, mwambie Bwana nifanye kuwa na vipaumbele vya ufalme, nikafanye vipaumbele vya ufalme. Tabia ya tatu ni tabia ya uaminifu kwenye matoleo na kuongezeka kwenye viwango vya sadaka katika jina la Yesu aliye hai. Na tabia ya nne, Bwana anasema ni bidii na ubora kwa jina la Yesu. Anza kupokea, anza kupokea ndani ya dakika 5, alafu nikwambie jambo la mwisho ndani ya dakika 5 6, mwambie Bwana napokea, mwambie Bwana napokea, mwambie Bwana napokea. Nibadilishe, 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 nibadilishe. Marakata riana mama manakata riana baba baramando riana mama mama ramana mama manama, katika jina la Yesu. Nibadilishe Bwana, nibadilishe Bwana, nibadilishe Bwana, nibadilishe Bwana, nipe roho ya bidii, nipe roho ya kufanya pamoja na wewe, nipe roho ya bidii, nipe roho ya kufanya pamoja na wewe katika jina la Yesu. Ambia Baba, naomba roho ya bidii, naomba uaminifu kwenye kukutolea katika jina la Yesu. Haya maombi yasiniache salama, yanibadilishe, yabadilishe mwenendo, yabadilishe kuwaza, yabadilishe kufikiri, yabadilishe kutenda katika jina la Yesu. Pokea ajenda ya ufalme, pokea ajenda ya ufalme, pokea ajenda ya ufalme, pokea ajenda ya ufalme katika jina la Yesu. Pokea viwango, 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 pokea viwango. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu. Kaa kwenye nafasi yako, fanya nafasi yako, Mungu atafanya, Mungu atakuinua. Milango ya kazi itafunguka, milango ya baraka itafunguka, milango ya baraka itafunguka, milango ya baraka itafunguka, milango ya kazi itafunguka, milango ya kibali itafunguka kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana ashughulike na tabia yako, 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 Bwana ashughulike na tabia yangu, Bwana ashughulike katika jina la Yesu. Kataa uvivu, kataa uvivu, kataa uvivu, uvivu, kataa uvivu, kataa uvivu.
Mikono ya milegevu. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa uvivu, kataa roho ya kuchagua kazi, kataa. Anza pale.
Yes. Yes. Yes.
Anza pale.
Yes.
Ambapo Bwana anataka uanze.
Yes. Yes.
Anza pale.
Yes.
Ambako Bwana anataka uanze.
Kusemesha.
Anza pale.
Tabia.
Ambako Bwana anataka uanze.
Kusemesha.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Anza pale.
Kwa jina la Yesu.
Ambako Bwana anataka uanze.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Bwana majeshi.
Naanza leo.
Kwa jina la Yesu.
Naanza leo.
Biashara hiyo hiyo atainua.
Naanza. Naanza.
Biashara hiyo hiyo atainua.
Naanza. Naanza.
Anamwambia Gideoni, nenda kwa uweza wako huo huo.
Naanza. Ba, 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 ba.
Anamwambia Musa, una nini?
Yes.
Anasema nina fimbo, nitaitumia hiyo hiyo.
Yes. Yes.
Ongeza bidii, rekebisha tabia.
Yes. Yes.
Bwana atakuinua.
Yes.
Bwana atakuinua.
Yes.
Bwana atakuinua.
Yes.
Bwana atakuinua.
Yes.
Bwana atakuinua katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Watu walipoteza vibali kwa sababu ya tabia.
Yes. Yes.
Bwana akurejeshe.
Yes.
Bwana akurejeshe.
Yes.
Ziko biashara wateja walikukimbia kwa sababu ya tabia.
Yes. Yes.
Leo Bwana akurejeshe, awarejeshe wateja, arejeshe tabia, arejeshe wateja, arejeshe wateja.
Tabia. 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 Tabia.
Iko kazi ulifukuzwa kwa sababu ya tabia.
Tabia. Tabia.
Leo Baba atengeneze atengeneze tabia ndani ya maisha yako, atengeneze tabia, atengeneze tabia katika jina la Yesu.
Tabia. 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 Tabia.
Pokea, pokea tabia, pokea tabia, ziumbwe tena, ziumbwe tena, ziumbwe tena, ziumbwe tena, ziumbwe tena.
Tabia. Tabia. Nakusemesha. Nakusemesha. Nakuacha. Kuacha. Nakuacha. Nakuacha.
Karabayata maraba ranamayata riana maraka riana mamamana ramana makaya rana marabaya yara bababaraka rana rabababa riana mama maraka riana maramaka riana maraba riana maraba riana marabaya ria barabarabaya riana marabaya ria barabaya ria barabaya ria barabaya ria barabaya ria barabaya.
Nayaona. Mambo mapya. Tabia. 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 Tabia.
Tengeneza Bwana, tengeneza Bwana, tengeneza Bwana, tengeneza Bwana, tengeneza Bwana, tengeneza tena, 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 tena, tengeneza tena, tengeneza tena, tengeneza tena, tengeneza kwa jina la Yesu.
Tabia. Tabia. Fanya upya. Fanya upya. Tazamo. Tabia. Tazamo. Tabia. Mwenendo. Mwenendo. Tabia. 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 Wa. Nakukataa. Nakuacha. Tabia. Tabia.
Wanazareti ziache zile tabia, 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 ziache zile tabia kwa jina la Yesu.
Tabia. Tabia. Nakuacha. Nakuacha. Nakukataa. Nakuacha. Nakuacha. Leo. Nakuacha. Leo. Ya. Tabia.
Tengeneza tabia mpya, chukua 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 tabia, tabia mpya.
Tabia. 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 Kwa upya. Kwa upya. Kwa upya. Kwa upya.
Utakatifu utakuwa vazi lako, haki itakuwa vazi lako, kumpenda Bwana itakuwa tabia yako, uaminifu kwenye sadaka, uaminifu ni tabia yako, vipaumbele kwa kazi ya Bwana itakuwa tabia yako, vipaumbele kwa Mungu aliye hai vitakuwa tabia yako, kutoa itakuwa tabia, itakuwa tabia yako.
Kwa upya. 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 Kwa upya.
Utabariki watu, utabariki mchungaji, utabariki kanisa, utakuwa mwaminifu.
Upya. Kwa upya. Upya. Upya.
Jina la Yesu aliye hai.
Tabia. Tabia.
Bidii na ubora ni sehemu yako.
Tabia. Tabia. Tabia.
Bidii na ubora ni sehemu yako.
Kwa upya. Kwa upya. Tabia.
Bidii na ubora ni sehemu yako.
Tabia. Tabia. Tabia.
Bidii na ubora ni sehemu yako.
Tabia. Tabia. Tabia.
Bidii na ubora viwe roho yako, viwe roho yako, viwe roho yako.
Tabia. Mwenendo. Tabia. Mwenendo. Tabia.
Pokea roho ya ubora, pokea roho ya bidii katika jina la Yesu.
Mwenendo. Tabia. Tabia.
Pokea roho ya ubora, pokea.
Tabia.
Roho ya bidii katika jina la Bwana.
Tabia. Tabia.
Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wafanya upya. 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 Tabia. Tabia. Fanya upya. Tabia. Tabia.
Ijengeke tena, zijengeke tena, zijengeke tena katika jina la Yesu.
Tabia. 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 Tabia.
Aramasata rakatoya rakatarababa rakataraba rakataraba rakatoya na makaya randarababa randarababa rakarababaraka rakarababaraka rakarababaraka.
Tabia. Tunaamini Bwana. Umetuachilia. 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 Umetuachilia Bwana. Umetuachilia. Umetuachilia. Umetuachilia.
Vibali vinarudi, neema inarudi tena.
Umetuachilia Bwana.
Ay, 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 ay.
Umetuachilia Bwana.
Ay, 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 ay.
Tabia. Tabia.
Ay, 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 ay.
Tabia.
Ay, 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 ay.
Semesha. Tabia. Tabia.
Karabaya katoya.
Umenisherehesha kubarikiwa.
Rakato. Karababaraka.
Tabia.
Rabarabaya.
Umenisherehesha kuinuliwa.
Karabakaya.
Tabia. Na kusemesha.
Karabashataya. Karababarakatoya. Rakana makaya.
Kanisa VRT, Mungu anakuachilia wewe.
Sharaba. Oh, karaba.
Shughulika na hiyo kitu.
Karababarakataya.
Mungu anakuachilia kiuchumi.
Karababashana makaya.
Mungu anakuachilia.
Karabashanduria bakaya.
Mungu anakuachilia.
Karabayanda rabakora bashata.
Tabia, tabia, mwenendo
Ramana makaya. Yarababashata. Karababosha. Karabaraba.
unaachiliwa sasa. Ukubali kutengeneza, unaachiliwa. Unakubali kutengeneza, inaanza kutokea, inaanza kutokea, inaanza kutokea.
Rababashata.
Na ninaiona Jumapili ya leo Mungu anatuachilia.
Karabababashata.
Kuna uchumi unaachiliwa hapa, kuna utajiri unaachiliwa hapa, kuna uchumi unaachiliwa hapa,
Rabarabarabosata. Karabaramashatoyala. I receive in Jesus' name.
kuna uchumi unaachiliwa hapa.
Napokea kwa jina la Yesu.
Tabia,
Arabayakatoyala.
tabia,
Karabababayakatayala.
na kusemesha,
Arabayana na masa.
na kukemea
Katika jina la Yesu.
tabia,
Orabamana makaraba.
tabia,
Rabarababashana makaraba.
tabia,
Karabababarakanda rabashata.
tabia. Na kupigia kelele, na kupigia kelele.
Karabababaramanduri abashata.
Achana yangu, achana na nafsi yangu.
Katika jina la Yesu. Katika jina.